So wacha niingishe kidogo tu. Venye sisi tumelelewa ina playing a very important part ya venye utakuwa ukikuwa mtu mzima. But we don't know that. We know it much much later, kwenye sasa tunaita wisdom. Wisdom inakujanga hivi. Tulikuwa naongea na Dizo about stories za self awareness. Self awareness is actually very lonely because how do you explain that huyu jamaa ameacha kuwa na benefit yote kwa maisha yako? How do you tell that to them in a way that they will understand?
They won't.
They wouldn't. So most of the time unapatanga watu wameanza ku regress.
Kukutoka.
Wanakaa peke yao. Tabia zenye umelearn ukiwa mtoto, especially kama hii, unaona kama this topic was actually very nice because a married man is dating a married man is the same as
dating a boy.
Most of the time, as you guys were talking, I noticed something very interesting. You were quoting responsibility and honesty
and accountability.
And accountability. Mwenye ananga hizo vitu ni mtoto.
Jana.
Mtoto ndio ashughulikangi na vitu mingi juu kuna mtu atamtetea.
Umekula sukari?
amwambie, Bana.
No honesty.
Society yetu, venye sisi tulilelewa, in as much as we were raised with fear, we were taught to be accountable for our shit. We were taught to stand up for shit that we want. The only thing that we were not taught is to communicate. Unaona hawa watu wanakuja kwa marriages, what happens? They start to soft skills, wanaanza kuzilearn pole pole. Unfortunately, most of the skills they are learning, they're learning from their wives. But who are they practicing on? It's the young girls. Hapo ndio wanakuanga test subjects. Ndio maana mnaonanga ni kaa msee haelewi kenye anafanya, but anaelewa vizuri sana kenye anafanya. Ni vile ameona inawaka mahali fulani, so wacha nijaribu na wewe. Mesikia Sultan akisema something interesting ya mtu mwanaume ameoa hakusangi rizz. Hiyo rizz si ati ametoa kwa ati saa hiyo amelearn from bibi yake. Amekuwa akimpea maua, ameona reception yake. Bro, he is learning emotional intelligence. If you don't learn emotional intelligence when you're a kid, you learn it when you're an adult. Uzuri ya kulearn vitu ukiwa mtoto, you start to practice it early. Unapata by the time you're getting into something tangible, you know exactly what you're getting yourself into. For example, umeoa under Christian law, Muslim law, you follow that to the letter because you understand what it means. Umeoa under AG, unaelewa hiyo inamaanisha nini. AG ni mimi na wewe tunaenda na witness. Hapo ni ile contract unataka kuonekana na serikali juu labda tunajaribu kuevade taxes, but tumeonekana na huku nyuma kuna agreement yangu mimi na wewe. Huku ndio unapatanga kuna very weird agreements zenye zinaenda even into polyandry, polygamy, so many things, but they need to have been discussed. Unapata si ati tu tunaamka siku moja tunaanza kusikia ati Rafi ni polygamous na bibi yake si polygamous. Because mimi I always say this, men are very biased in this sense. They want to be selfish, but they don't want the other people to be selfish.
Selfish, yeah.
Because if I was talking about polygamy, kama mi am polygamous, inamaanisha pia bibi yangu ni polygamous. Ndio tuelewane.
Yes.